Ulifanya ombi hilo ili kwamba ukapate kukubalika.
Wewe wavuze ati sinafyinye ariko ndagomba kwemerwa.
Labda kama umetania tu,
Bishoboka ko wafyinye,
lakini kama umefanya ombi hili, karibu vuka kamba hiyo.
ariko nimba wagize rino sengero, nyaruka ujabuke uwo mugozi.
Kimbia mara moja, kimbia mara moja, kimbia, kimbia mara moja.
Nyaruka, nyaruka.
Nina dakika chache ambazo zinazobakia.
Hari iminota mike dusigaje.
Kuna watu wanasema mimi nasikia haya. Wewe unasikia haya kukimbia moto wa jehanamu?
Hariho abantu bavuga ati ndumva isoni.
Kimbia mara moja. Umeinua mkono.
Wowe wasize ukuboko kwawe hejuru,
Basi kama labda umenitania tu, lakini kama umefanya maamuzi sahihi, njoo mara moja hapa nikuombee mara ya mwisho.
nimba ariko urafyina, nimba wahisemo ubunyene, ingo rimwe na rimwe ndagusengere,
Nikuombee baraka ya Mungu aliye juu.
ndagusabira umugisha.
Mungu asante, mimi nimesema waziwazi, nimetangazia watu wako ambao wanaweza kufanya maamuzi wakaokoka,
Mana urakoze, je navuze ku mugaragaro, nangariza abantu bawe bashobora guhitamwo bagakizwa, ariko rimwe gusa
lakini mara moja tu utasamehe wote wale ambao wamefanya labda utani,
ubabarire abantu bose bashobora kuba bafyinase
katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
mu izina rya Yesu Kristo muzima, imbabazi zawe zibabeko.
Huruma zako ziwe kwao, na aliyetubu kikamilifu
Hama uwihanye by'ukuri uze kumuha imbabazi zawe,
utampatia rehema zako na uandike jina lake kwa kitabu cha uzima kwa jina la Yesu Kristo, amen.
wandike izina ryawe mu gitabo cy'ubuzima mu izina rya Yesu Kristo, amen.
Lakini kesho na kesho yake usifanye utani kama unaofanya, maana tutakuja hapa kutania, tunafanya kitu cha kumaanisha.
Ejo na hirya y'ejo ntuzofyine nk'uko uriko ufyina. Ntitwajya hano gufyina, turiko dukora ikintu gifise intumbero.
Kama hujatubu usiinue mkono wako.
Nimba utarihana ntuzoshike ukuboko, ariko warihanye
Kama umetubu inua mkono wako. Mambo yanakuwa yamekwisha pale. Mungu abariki sana. Asante.
Imana ibahezagire cyane. Mboneyeho akanya. Tunataka tushike muda tushukuru Mungu na tushukuru walioandaa muhadhara. Hakika muhadhara wetu ni wa amani, na tunashukuru Wakristo ambayo wamekuja, pia hata Waislamu. Kesho na saa 8 tuwepo hapa ili tujadi kupitia maneno ya Mwenyezi Mungu. Mbarikiwe nyote, amina.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumkaribishe shehe wetu atumalizie kwa dua.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ndugu zetu wa Kristo tunawaamkia, tuinue mikono yetu tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa miujiza na ajabu ambazo Allah amedhihirisha kwenye muhadhara huyu. Tuinue mikono yetu. Ewe Allah, kwa utukufu wako na uwezo, tunakushukuru ya Allah. Tunamsalia bwana wetu Mtume Muhammad, rehma na amani zimuendee, na tunataja kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia kwa muhadhara wetu wa leo katika mji huu, na Mwenyezi Mungu akaweza kudhihirisha utukufu wake na ukweli wa dini ya Kiislamu. Allah, kwa utukufu wako umetuambia twende kuhubiri, tumtangaze Bwana Mtume Muhammad, na tumekwenda kumtangaza Bwana Mtume Muhammad. Tumepata Bwana Mtume Muhammad. Ya Allah alituambia sisi umma, akaambia dunia kuja kwa Yesu mara ya pili, anakuja kuwapiga Wakristo. Ikadhihirika kabisa kwamba Wakristo ni maadui wa Yesu, na Mwenyezi Mungu kwa utukufu wake akadhihirisha kwa ukweli, akaonesha kabisa kwamba hata Wakristo wamelikubali hilo, mpaka ndugu yetu Mkristo amekuja kuomba dua ili awaombee watu wa Kristo. Wakristo wamekataa kwa kugundua kama kumbe tuko maadui wa Yesu, mpaka anawalazimisha kuweza kuwaita ili awaombee. Wakristo wamekataa. Inamaanisha Mwenyezi Mungu anadhihirisha ukweli wake kama ni kweli kumbe Wakristo ni maadui wa Yesu, na Yesu atakapokuja anakuja kuwapiga. Tunakushukuru ya Allah, tunakushukuru ya Allah, tunakushukuru ya Allah. Utupe nguvu ya Allah, utupe uwezo ya Allah. Dhihirisha ukweli wa dini ya Kiislamu, dhihirisha ukweli wa dini ya Kiislamu. Watu wamtambue Bwana Mtume Muhammad kama yeye ndio nabii mkuu kwa Yesu, nabii kiongozi wa Yesu, nabii mtukufu wa daraja, nabii mbora wa viumbe. Na Yesu ni Muislamu, na Yesu ni mtume wa haki. Kuja kwake mara ya pili, anakuja kuungana na Waislamu na kuwapiga Wakristo, na ndugu zetu wamekubali. Allah, tunakushukuru na tunakutegemea.
Kesho tutakuwa hapa. Zidi kutupa nguvu, zidi kutupa ushindi kama ushindi uliotudhihirishia katika uwanja huu kwa utukufu wako na kwa uwezo wako ya Allah. Rabbana la taj'alna fitnatan lilqaumi dhalimin wa najina birahmatika minal qaumil kafirin ya ilahi alawwalin wal akhirin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahala wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tuombe vijana watusaidie kukusanya kusanya vitu.
Naam, alhamdulillah, bila shaka ndugu yangu unafuatilia Rais TV, hapa ndipo mwisho wa muhadhara. Alhamdulillah, tunasema tuwe comment kisha unashare na subscribe, ujikute katika watu wa kwanza ambao wanafuatilia vitu vya Rais TV. Maramvya hapa ni Maramvya, alhamdulillah. Leo siku ya Ijumaa tunafuatilia sana mashallah muhadhara huu hadi Jumapili kwa uwezo wake Allah. Tuna mgeni kutoka DRC, Bwana Kesede. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Labda katika muhadhara wa leo umeonaje mandhari hapa Maramvya?
Maramvya kwa kweli, kwanza nashukuru uwanja wenyewe ni mkubwa, uwanja unapendeza, isipokuwa tu maandalizi ndio hayakuwa mazuri. Maandalizi hayakuwa mazuri ni kwa sababu watu walishtukizwa, alafu ikaonekana kama maandalizi yamefanyika kwa muda mdogo, na ndio maana inaonekana watu wamepata kuwa wadogo. Lakini tunategemea kwamba katika siku za baadaye muadhara utafanyika kwa uzito wake, na itachukua muda wa siku mbili tatu muadhara ukiandaliwa insha Allah.
Naam, bila shaka shekhe wangu, katika labda mwezi ulioisha huko tulikuona Tanzania katika mihadhara tofauti, mashallah, alhamdulillah. Labda wale wa Kristo Tanzania na hapa kwetu Bujumbura Burundi.
Elimu yao bado ndogo sana, wangali bado wanajifunza jifunza kwa kuwaiga wa Tanzania, lakini kidogo waalimu wa Tanzania wa Kikristo ndo ambao wana kaelimu kenye kutaka kusikika, lakini na wao kaelimu bado kadogo, ila afadhali yao kuliko walimu wa Kikristo wa hapa Burundi, bado wangali chini chini kabisa.
Naam shekhe, jambo lingine tumeona kama leo siku ya Ijumaa, mashallah, wahadhiri walikuwa wadogo sana. Kwa nini jambo kama hili? Wahadhiri wengine wako wapi? Labda tukaona.
Ndio ile nilisema kwamba waandalizi waliandaa muhadhara kwa kipindi kidogo, yani kwa siku mbili tatu, hawakuchukua muda katika kufanya maandalizi, na ndio maana wengine wahubiri hawakupata taarifa, na ndio maana waliobaki waliokuwa hapa ni mimi na Alimasi na Pedaya, lakini wengineo wote inawezekana taarifa hawakupata kwa sababu kulikuwa ni kipindi kidogo cha maandalizi.
Alhamdulillah. Bila shaka hapo ndo tamati kwa sababu ya muda. Labda kesho kuna mada gani ambayo umeandalia Waislamu wa Bujumbura?
Insha Allah, mada ambayo tunaandaa kesho itakuwa kati ya Waislamu na Wakristo wanaomwamini Yesu ni kina nani? Kwa kuwa Wakristo wanadai kwamba wanamwamini Yesu na Waislamu wanadai kwamba wanamwamini Yesu. Kesho itabidi tudhihirishe ukweli. Kama Wakristo wanamwamini, watupe ushahidi wowote inayodai kwamba Wakristo wanamwamini Yesu. Wasitoi maandiko kama kudhania, watoe maandiko inayotaja Wakristo wanamwamini Yesu, na Waislamu watoe ushahidi kamili kwamba Waislamu wanamwamini Yesu, ili ibainike wa kweli ni kina nani kati ya Waislamu na Wakristo katika mada hii, kwamba wanani wanamwamini Yesu, ni wao Wakristo au ni Waislamu, kwa mujibu wa maandiko.
Mashallah. Labda kesho muhadhara utaanza saa 8 mpaka saa ngapi tena? Mpaka usiku.
Muhadhara utaanza saa 8, tukichelewa tutaanza saa 8:30 mpaka saa 11:30 tutakuwa tumemaliza insha Allah.
Alhamdulillah.
Tunawaomba watu wote wahudhurie, waje kwa wingi ili muhadhara wetu uweze kunoga insha Allah.
Shukran sheikhana. Allah yubarik. Bila shaka ndugu yangu ambaye anafuatia Rais TV, huyo ni shekhe wetu kutoka DRC Congo, yani Bwana Kesede, Bwana Didi ambaye ni mwalimu katika mambo ya Biblia. Mimi ndugu yako katika dini hapa ni Haba Sauda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.